Kwenye taarifa kamili, mtazamaji, mbunge wa Naivasha Jayne Kihara alikuwa amealikwa kufika katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwenye barabara ya Kiambu kuhusiana na matamshi ya uchochezi. Sasa tunaungana naye mbashara kwa mengi zaidi. Iwapo unanipata, Kihara, habari za sasa, labda tueleze ni kwa nini ulialikwa?
Si jambo, shukrani kwa kuniita, na ni vizuri watu kueleza maneno vile ilivyo.
Naam.
Ni kweli juzi nilipata hiyo summons ya kwamba niende DCI Kiambu Road leo asubuhi saa 4. Lakini siendi kwa sababu hapo sio mahali unaweza enda bila wakili, na wakili wangu alikuwa ameshikana leo asubuhi, kwa hivyo ameomba msaada ya tuende Jumatano saa za alasiri. Kwa hivyo tunaenda. Nimekubali mwito kwa sababu nimeitwa na ofisi ya serikali, lakini wako na shida hii ya kizingizio. Wale watu wanaonekana wako upinzani, yana wanapinga hii serikali, ndio tunatafutiwa makosa. Unajua, wakati wa hii siku ya Sabasaba kulikuwa na destruction kubwa sana Naivasha. Mali iliharibiwa, watu wakaporwa, hata kuna vijana watatu waliuawa na polisi. Kwa hivyo kulikuwa machafuko nyingi sana huko Naivasha. Lakini mimi kunizingizia, one, mimi sifanyangi siasa na goons ama wahuni. Mi siasa nafanya na wapiga kura. Lakini ni vile tunatafutwa na hii serikali, unajua kila mtu atatafutiwa makosa. Lakini kwa haya mi naona hakuna kitu watapata kwa sababu sikushughulika na sina haja. Kwanza mimi kama mama sitafanya hiyo siasa ya uhuni, na tena sitanyamaza watoto kama wameuawa, lazima niongee. Na ile mambo serikali naona haifanyi mzuri, lazima pia nitaje kwa sababu ndio nimechaguliwa na watu wangu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kihara kwa kusema nasi. Bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kuifuatilia kwa ukaribu kujua ni yepi ambayo atakuwa anajiri zaidi.
Yes.
Mtazamaji, kumbuka mbunge Kihara anahusishwa na matamshi ya uchochezi na alikuwa amealikwa kufika katika makao makuu ya DCI asubuhi ya leo, ila mwaliko huo umehairishwa hadi siku ya Jumatano. Anasema kwamba wakili wake hayupo au ameshikika kwengine, lakini ni taarifa ambayo bila shaka tutakuwa tunazidi kuitupia jicho hata zaidi.